Yule aliyokuwa anawaua watu kwenye maandamano umempa 500,000 aende akamfire Marriott. Jamani, kumradhi, natumia sina tafsida kwa sababu ndio maneno haya aliyoyatumia humu. Na huyo mtoto mwenyewe anayefanyiwa hayo mambo, yani yeye amelala, kinyeo chake kinabageiniwa. Yeye kalala, mtoto ana miaka 23 sijui 24, mtoto mdogo. Ndio watoto siku hizi 23 kwa yule pale, yule bado mdogo sana kwake, kampita miaka 20 na wakwenda kumuhisabia kumpangia bei kinyeo chake kweli? Huyu hapa msikilize sasa.
Unaniambia mimi nilikupa my money. Ile sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli, sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni wewe ndio unatuma hawa paka zako wakosee watu adabu. Nilikwambia wewe ndio unawatuma hawa watu wako wadharau watu wazima, wakosee watu adabu. Nilikwambia leo unafanya nini? Leo unafanya kitu gani? Kwamba wewe unajihisi wewe kwamba ndio uko above the law, kwamba wewe ndio unaweza kufanya chochote hapa. Ladynah, mimi nakaa Tanzania. Hivyo vituo au mapolisi unaojua wewe na mimi ninawajua. Wewe unatumia hela, mimi natumia mdomo. Yaani hicho unachotaka kuifanya wewe mimi nakijua, mimi ni msenge kuliko unavyofikiria. Yaani hao mapolisi unaojua wewe, wewe unatumia hela na wanakutapeli, unawapa hela na hawakufanyii kazi. Kwa sijuzi umetoka kutoa 500,000, umempa su mtu gani ambaye alitaka alikuwa anaua watu kwenye maandamano? So ulikuwa unajisifia kwamba umempa 500,000 akamfire Marriott, alifirwa? Hajafirwa, wanakulia hela zako. Wewe unaliwafanyii kazi. Kwa sijuzi umetoka kutoa 500,000, umempa su mtu gani ambaye alitaka alikuwa anaua watu kwenye maandamano? So ulikuwa unajisifia kwamba umempa 500,000 akamfire Marriott, alifirwa? Hajafirwa, wanakulia hela zako. Wewe unaliwa hela, mimi watu wananifanyia.
Maona bwana, yaani mtu umekaa zako, mtu anakipangia bei kinyeo chako. Kwa hiyo mtu aliokuwa anaua watu yeye anamfahamu. Ah, ndugu zangu watu wa maandamano mnafeli wapi?
Kwa hiyo ana uwezo wa kusaidia serikali kumbe.
Ah.
Kwa maana kama wauaji anawajua na alishawalipa hela kwa ajili ya kazi ya Marriott, ina maana hata huko kwingine pia anahusika.
Watu wa maandamano
Ubaya waga una mwisho.
Yaani sisi tunamwambia anacheka.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Ah.
Ubaya uzuri, amini, ukifanya mabaya mengi watu wanasema kwamba eti ana mazuri yake. Of course hakuna hata Idi Amin mwenyewe ana mazuri yake. Unanisikia? Osama bin Laden ana mazuri yake. Sikiliza, ambaye ana hukumu wanadamu, mwenye hukumu halisi ni Mungu. Ila sisi wanadamu kuna mambo ambayo yamewekwa wazi kwa ajili ya tujifunze kupitia hayo, kwa sababu tuko duniani. Sio, unanisikia? Lakini kuna mambo ambayo Mungu ameyaficha. Hata tuhangaike vipi hatuwezi kuyajua kwa sababu ameyaficha. Unajua kwa sababu gani? Ni ili tusimzoee Mungu. Sasa haya ambayo yako wazi, yako wazi. Mfano Ladynah alikuwa rafiki yangu. Kwa nini nisimwambie na kati ni rafiki yangu? Unataka niwe rafiki mbaya, rafiki wa kinafiki kwamba unakosea, alafu baadaye limpata tatizo, unasema ah, lakini nao ulikuwa na rafiki yake. No, mimi siko hivyo. Mimi na kawaida nakwambia ukweli kama rafiki yangu, ukikataa sawa. Babangu alinifundisha kitu kimoja, aliniambia Nuru, ukweli una tabia mbaya sana. Ukweli waga una tabia mbaya sana, alafu ukweli ni kitu kikatili sana. Lakini ukweli ndio dawa nzuri sana. Anaambia fikiria, unaambia ukweli alafu na unajua ni ukweli, alafu mtu anayekuambia ukweli unamchukia tena, unasikia ghadhabu, lakini ndani yako unajua ni ukweli. Unanisikia? Unajua kabisa ni ukweli, ni ukweli, lakini unakataa. Lakini the moment umeadmit, umeagree kwamba kitu hichi ni ukweli na ujifunze kupitia pale, inakuwa ni tiba nzuri sana, ni dawa tamu. Sasa mimi huwezi kuwa rafiki yangu nikakwambia ukweli alafu ukakataa. Alafu uende ndivyo sivyo. Nitakwambia ukweli tu kwa sababu cha kwanza nikishakutana na wewe najua kwangu ni opportunity. Listen, mimi nina ndugu wachache sana. Napokutana na wewe leo kwangu mimi ni fursa. Unanielewa? Kwa sababu Mungu anaita anawaita watu kwa ajili ya maisha ya watu. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza mimi. Mungu anawaita watu kwa ajili ya maisha ya watu. Ndio maana hata wakati nimekutana na huyu sister, wewe amenikuta TikTok. Amenikuta TikTok.
Kwa hiyo unaposema kwamba eti Nuru umemgifti sana, umemgifti sana, listen, I gifted you. Kwanza ni ushamba kuzungumzia habari za gift. Wewe unakuja unasema kwamba eti wanawake eti nawataka kwa sababu ya vile, kwa sababu ya gift. How many gifts mimi nimegift? Yaani unaongea kitu ambacho hakina mantiki. Unaongea upumbavu. Ni ushamba kwanza. Umekaa Ulaya afu unakuwa mshamba kiasi hichi. Utoto. Upumbavu. Yaani pamoja na ukapuku wangu bado siwezi kujivunia eti dola 1000, eti hata ingekuwa dola 10,000 siwezi. Uchizi huo ni utoto. Sikiliza, tumia platform kwa ajili ya kuwaelimisha au marafiki. Sikiliza, umepata Mungu anapokupa kibali kwa ajili ya kuongea na watu, hakikisha unakuwa productive. Hakikisha unakuwa productive. Why? Sitaki urafiki na wewe kwa sababu unaua hatima za watu. Angalia hawa comment tena huku kwa sababu wanajua kitu tunachoongea ni cha kweli. Hawa comment tena Lady Na. Au ulionao wao? Au ulionao sasa hivi ambao wanakusupport? Suni, kariri maneno yangu. Iko siku utapiga simu ili nikupe ushauri. Nakwambia kariri maneno yangu kwa sababu Mungu hawezi akaona unaharibu hatima za watu. Au ni wake za watu unaharibu. Wamekuwa ni mashine za kutukana. Yaani lale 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 lale. Unajiuliza ni day and night wanalala saa ngapi hawa watu? Eh? Wanalala saa ngapi? Mimi nawashauri nyinyi mabinti ambao mnaenda kwenye live ya nani? Nisikilizeni, mimi niko tayari. Niko tayari na washauri hivi leo, niko tayari. Niko tayari. Sina hela lakini niko tayari. Kama unataka kufanya biashara, unatamani utoke kwenye hiyo live kwa sababu hivyo 20 20 ambavyo sijui unapewa. Nisikilize, nitafute. Nitakutafutia watu wakupe business ya kufanya. Hiyo grace ninayo, hiyo neema ninayo. Naweza nisikupe pesa lakini nikakukutanisha na watu ambao wakukusaidia.
Kabisa kabisa, naunga mkono hoja ndugu yangu.
Nashukuru. Nisikilize. Kama unanisikia na uko hapo.
Tuwachangie kabisa Kanuru, tuwachangie kabisa, tuwachangie hela ya mitaji, watoke huko kujizalilisha.
Kama unanisikia na uko hapo. Yes.
Wanawake wanaharibika kwa sababu ya kwenda kutukana watoto wa watu, kufurahia mauaji.
Yes. Mimi
Tuwachangie wapate nani mtaji.
Kama uko hapo na unanisikia, mimi sina pesa, nitakuchangia kidogo, ambacho nacho kidogo. Lakini na unatamani kutoka kwenye mtego.
Yaani hilo wazo kubwa see. Babu kubwa. Piga tarumbeta Malkizi tafadhali.
Je, bwana. Nisikilize. Kama uko hapo, nitafute, nitafute, nitafute. Nikwambie, nakwambia najiamini, mimi naitwa Nuruvazi. Nisikilize. I have grace upon me. Nina uhakika nitakukutanisha na watu ambao watabadilisha maisha yako. Nisikilize. Ukiendelea kukaa hapo, utakufa maskini. Utaendelea kuwa chawa na unazeeka. Unajua wanawake mnavyozeeka kwa haraka eh? Utakuwa jalala, utakuwa dampo. Nitafute, nitakushauri. For good.
Nuruvazi,
Just for good nakwambia.
kidogo ni kuongezea hapo kwa hawa ndugu zetu wa Eliso kuelewa. Mtu akiwa hana hela utamjua. Anaweza akawa hana hela akapretend nayo, lakini siku akija kupata ndo utamjua kwamba alikuwa hana hela. Siku zote kabla alivyokuwa hana alikuwa anashinda sana kitandani. Lakini baada ya kupewa hela za hizi wanazozigombania sasa hivi hizi za kukataa maandamano na ile programu yao, ukaja kumuona meno kasafisha, wigi ananunua, alikuwa anakaa kwenye kiti, anakula vizuri, unamuona, yani unamuona kabisa na lifestyle fulani ambayo imebadilika. Sasa pale ndo kashika hela, na kuna muda hata hela alikuwa anaturingishia hivi, yeye na ule shoga yake mwingine wa Sweden, wote wanaringisha hela, lakini zile hela ni kwa ajili ya kutokomeza watu, kudhalilisha watu wanaoipambania nchi yao. Walivyozipata tu mliziona zikagaiwa gaiwa, na wale waliopewa milioni sijui nani, wale wasio wajinga. Achani nikwambieni kitu kimoja, zile pesa zilitoka wote mgawane nusu nusu. Rumaisa, nakwambia ndugu yangu, kokote ulipo, ile hela haukutakiwa kupewa milioni 1 kwa sababu wewe katika proposal uliandikwa kama mtu mwenye influence. Kwa hiyo utasaidia na fan base yako kutokomeza kwa ajili ya ile programu yao ya kataa maandamano. Kwa hiyo kama ulipewa milioni 1 umepigwa bei kama daa hana fan base ya aina yoyote ya kupewa milioni 10, lakini kwa sababu mwenzio ni mjanja, anajua na akili, wewe umeenda kupewa milioni 1 na fan base yako ya watu 300, 400, 600, 700 imetumika. Kwa hiyo haukupewa ile milioni 1 kwa sababu ulikuwa unasaidiwa. Ile ulipewa ili kesho na kesho kutwa akisema kwamba je, influencers wengine Wako wapi? Hata kama alipewa milioni 2 haikutosha. Milioni 2 ilikuwa sio ya kupewa mtu mwenye influence kama yule. Yaani milioni 10 ilikuwa inatakiwa iende kwa Rumaisa na milioni 2 ndio iende kwa Bei Kamadaa. Lakini mwisho wa siku yeye kapigwa pangu pakavu, wenzio wamekula hela ndefu. Ile hela ni ilikuwa ya kwenu wote. Tumeona mwenzio anavyolalamika, msipii nikusikilizishe. Mimi nikusikilizishe mwenzio alivyokuwa anazungumza.
Hapo hizo ni kodi za Watanzania hizo.
Elina, wewe si ndio ulianza kumpigia simu Alua na kuanza kumshtakia mimi kwamba mimi nimekutumia mavoice, sio nimekutukana, sio nimefanya nini? Mimi na wewe nani anaweza kumsema kwanza?
Huyo Alua, huyo Alua ni Alua Continua, Alua gani?
Mimi sina rafiki.
Mimi sijaelewa huyo.
Sina mtu yoyote, mtu ninayeongeaga naye ni undefined tu. Halua anachagua vya kuongea naye. Halua anachagua vitu vya kuongea naye. Undefined ndio naongea naye kwa sababu najua wewe ni rafiki yako na mmesha kuwa ndugu. Ndio mtu ambaye niko free chochote kumwambia kuhusu wewe. Halua sikumwambia chochote. Halua nimempigia simu kuhusu kumtafuta Kimodo. Sikumtafuta, sikumpigia simu kumwambia kitu chochote. Nilimpigia simu kuhusu kumtafuta Kimodo. Wewe hapo ndio ulimtafuta Alua na kumweleza matatizo yangu yote, wewe hapo. Na kuhusu kuto kulipa madeni, ni kweli ulinipa milioni 10. Mbona siku zote hujawahi kunipa milioni 10? Ulinipa milioni 10 kwa sababu ulitaka nifanye kazi. Ulinipa milioni 10 kwa sababu ya kazi. Kwa nini siku zote hujawahi kunipa hizo milioni 10? Au kwa nini watu wote hujawahi kuwapa hiyo milioni 10? Ulinipa mimi kwa sababu una kazi ulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunafanya kazi. Ndio maana ukanilipa. Sio kwamba umelipa milioni 10 kwa mapenzi. Kwa
Sasa kila mtu aliopewa pesa, mimi nataka afahamu jambo hili moja. Ile hela ilitoka influencers wote wapewe pasu pasu. Walipopeleka proposal ya kwamba wanataka kufanya ile program kwenye platform yake, yule alisema kuwa atatumia influencers. Influencers wenyewe ndio kina nani? Kina Kibomba, kina Rumaisa, kina nani? Sasa hebu fikiria Rumaisa ona kula milioni 2 afu kuna mtu hana hata afungue hata live kala milioni 10. Umepigwa. Na wengine mliopewa 200,000 wote mmepigwa. Yaani mmetumika kwa ajili ya kukuza ile platform, alafu mwisho wa siku hela wamekula wengine. Kwa hiyo mnatumika na hakuna sehemu, na ndio maana Nuru Mvazi anasema kuweni makini. Yule mtu mnacheka naye anawapa 200,000, 300,000, lakini ile ni jasho lenu wenyewe. Mwenzenu huyu mjanja ameshtuka na mkazia, anamwambia ile jasho langu mimi hujanisaidia. Nyinyi mnafikiri hizo pesa mnazopewa mnasaidiwa, hamsaidiwi. Hizo ni haki yenu, ni jasho lenu. Nyinyi mnatukanana kila siku, mnadhalilishwa, mnatukanwa kwenye maplatform yenu, lakini fan base inakaa watu wanajaa 700, 800, 1000 sometimes. Kwa hiyo mwisho wa siku mfateni, sikizeni Mvazi anavyozungumza. Tafuteni cha kwenu, pambanieni vitu vyenu, hakuna msaada huku TikTok. Yule dada hana pesa ya kuwapa nyinyi.
Kuna kitu wanasahau, kuna kitu mnasahau, kuna leo na kesho. Nisikilizeni. Si ambayo tunaongea sio kwamba tumeyaweza maisha, ila tunashauriana. Nimerudia kusema hivi, haya maisha hakuna mwenye nayo na hakuna komando wa shida, hakuna komando wa maisha. Sio, unanisikia? Hautaka unione mimi na brag sehemu yote kwamba nina maisha mazuri, no. Mimi bado najitafuta. By the way, mimi bado ni children, bado ni student. Bado nasoma. Umeelewa? Kufahamika hiyo ni grace tu. Na sitamani sana katika kufahamika kwangu niwe ni image mbaya. Umeelewa? Sitamani. Nisikilizeni. Kuna watu mnaingia kwenye mtego kwenye maisha fulani kwa sababu ya kitu fulani. Na saa nyingine shetani anakuwa na nguvu. Unaweza bado ukatafuta watu ambao wako vizuri wakakushauri. But trust me, hiyo platform kama huyo sister angeitumia vizuri, angekuwa anawaunganisha mkao mnafanya mambo ya maana. Hajali maisha yenu, okay, yeye yuko Ulaya. Kama ana uwezo wa kufanya jeuri zote hizi, at least basi angebadilishia maisha. Hizo 20,000 anazo hapa kufanya ubaya, angewashauri basi mtumie hata kuuza nyanya. Maisha ya Tanzania ni maisha mabaya sana. Tuna miundombinu mizuri lakini haitusaidii chochote. Sasa yeye yuko Ulaya lakini hawezi kuwashauri chochote. Anachoweza kuambia ni kutukana, kuwa matusi ya mashine. Msifanye hivyo. Kuna leo na kesho. Mimi hata nikianguka leo at least nimekupa ushauri. Najua kabisa utapingana na moyo wako, nisikilize. Pingana unavyoweza. Lakini jua kabisa ukweli unakuingia. So my sisters and brothers, hasa wanaume ambao mna ndevu kama mimi, mnakuwa remoted kweli, mnaambiwa tukana na nyewe mna nani. Listen, najua Tanzania sasa hivi kuna watu wanatamani kuwa sana, aibu mno, aibu sana kwa mwanaume kukontroliwa, kuombewa ufanye hichi na unafanya, afu kabisa unavua utu wako kama mwanaume.
Ni aibu, aibu sana hiyo, aibu sana hiyo.
Don't do that. Sikiliza, utakosa watu wa maana kwa sababu ya upumbavu. Utakosa watu wa maana kwenye maisha yako kwa sababu ya matusi tu, kuongea ongea, sio kila muda wote kuongea ongea mambo ya ovyo. Mitandao hii tunaweza kutumia vizuri. Kuna watu wanapokutana na watu wa maana huko kwenye mitandao.
Hiyo unanielewa? Kuna watu wanapata dili za maana kwenye mitandao, wanakutana na watu wanakutana na wanaume zao kwenye wa maana kwenye hii mitandao. Sasa nyie mtu anakukuta tu hapa, umeona binti mrembo lakini mdomo mchafu. Anakupaje dili? Kuna watu wana mioyo yao wakoko tu hivyo. Mtu kukupa milioni 1 tu, kukupa tu kwa sababu amependa kuona tu jinsi ulivyo kawaida, sijui unanielewa? Yaani jifunze kutengeneza hiyo hiyo mentality. Acheni mambo ya utumwa. Haujazaliwa by the way kufanya mambo ya kitumwa, mambo mabaya kama haya. Hata huyo connector wenu pia huyo Ledina. Kuna siku mimi naamini mimi sijawahi kumkatiaga mtu tamaa. Sijawahi kumkatia mtu tamaa. Yes, amenengeneka kusikia nampenda. Sikiza, nakupenda sana, nakwambia mbele ya watu 800. Nakupenda mno. Eh? Nakupenda mno. Sema tu urafiki ule wa karibu mimi na wewe sasa hivi umeisha kwa sababu wewe ni muuaji. Kwa hiyo nyewe watu mimi nimewashauri, nimewapeni ushauri mzuri tu. Na hata ukija kwangu ukasema Nuru nimeachana na nani na ile platform naomba nipo, nitajua kama unanidanganya. Hiyo grace ninayo. Nakwambia ukweli. Nani Malkize? Mimi ngoja niingie zangu, mimi ngoja niingie gym, ndaacha account hapa, naingia gym mara moja kufanya zoezi kwanza, nipunguze kwanza mafuta.
Haina noma. Guys, by the way, account ya Nuru Vazi mpya. Kwa hiyo naingia live kila siku, so make sure unaifollow.
Mnifollow, mnifollow jamani. Kuna mtu anasema unampenda kama rafiki. Nampenda kama rafiki kwa sababu sijawahi kudate naye na wala nishasema hawezi kuwa nani type ya mwanamke ambaye naweza nataka kumdate. Usiniletee balaa mimi. Kuna mtu amesema utampendaje shetani? Nisikilize. Mungu ametuumba wanadamu. Hizi tabia zinakuwa generated na force ya shetani. Mimi ninaamini kila mtu ana muda wake, ninaamini. Lakini kwa damu za Watanzania ambao umezilipia pesa Ledina, hizi usipofanya mapema zinakugeuka. Not zinakugeuka.
Huyu lazima atatekwa na watu wake hao watatekwa, wamevujisha siri. Tuko hapa, lazima watatekwa.
Yani Tanzania. Sorry kidogo nimekuingilia. Yani ulichokizungumza nimetoka kukiongea. Yani wana hawezi kuachwa. Hawezi kuachwa. Sema endelea.
Kama wana Magufuli kauliwa, wakina nani wameuliwa, watu wakubwa, wakina Ndugai, wakina Mhagama, sembuse hao vibaraka wadogo wadogo wamevujisha siri. Wameuliwa watu wakubwa ambao walikuwa wanajua siri za Mo 29, wakina Mhagama, sembuse wao. Yaani hao watatekwa, tuko hapa, watatekwa. Kwa nini wamevujisha siri za Abduli? Abduli sio mtu wa kucheka naye, yule shetani hafai, hastahili. Sasa kinaenda kuwaramba.
Kichuna sijui ungekuja. Sorry kidogo Mtanzania. Kichuna ungepanda kwa sababu mara nyingi waga ana record watu kama wamekosa live au wengine ambao hamjui kinachoendelea, mara nyingi Kichuna ni mtu ambaye ana record live zote na unapata kujua kila kitu huko. Kwa hiyo I think angekuja hapa naye mungemfollow alafu mngepitia kwenye akaunti yake. Sorry, endelea mwanangu.
Unaona. Kwa hiyo sisi na huu mchango ni mchango mkubwa kwetu kwa manufaa ya Watanganyika walioko pale nchini Malkizi. Kwa hiyo na appreciate sana na ndo maana mimi nakukubali sana. Tofauti wewe ni tofauti na mwanamke kama yule anayefungua live kwa ajili ya kuumiza watoto wa wanawake wenzao. Yaani hebu imagine dada, unachukua mtoto tumboni miezi 9 kwa shida, kwa kuhangaika, unakuja unajifungua huyo mtoto, unamkuza kwa taabu, unamsomesha kwa shida, unauza. Kuna muda mpaka wadogo zake wanakosa milo 3 ili asome. Huyo mtoto anakuja ananyimwa ajira, anaingia barabarani kulilia ajira, haki yake, anauliwa. Alafu anapoenda kusema ukweli anakuja kutekwa, anakuja kuchomeshwa na Watanganyika wengine. Ndugu zetu wameuliwa vibaya mno. Kosa lao nini? Kosa lao kunyimwa ajira, kuingia barabarani. Wameuliwa kwenda kudai haki. Ndugu zetu hawakuwa hata na silaha ya moto mkononi mwao, hawakuwa na silaha ya kumzuru Mtanganyika yeyote yule. Walikuwa barabarani kudai haki zao, kudai ajira. Hawa wajinga wameua mpaka watoto wa miezi 6. Wameua mpaka mtoto wa miezi 6, wamebaka mama yake, katoto kakaamka kalikuwa kanalia, wakapiga mtoto shaba. Imagine Mtoto wa miezi 6, askari anaenda anaua, anabaka mama yake, anaua mtoto, anaua mama. Halafu kuna mjinga anapewa hela aendelee kutukana wakina Warioba, aendelee kutukana wakina Faza Kitima, aendelee kutukana wale wanaotetea haki za wanadamu wa Kitanzania. Ni hivi, hichi ulichokifanya Malkizi, Nurvazi na wengine ni kwa manufaa ya vizazi vyetu, ni kwa manufaa ya Watanganyika walioumizwa. Watu hawawezi kuzungumza ndani ya ile nchi, ile nchi hawawezi kuzungumza, lakini watu mlioko nje ndo mnatakiwa kutumika kupaza sauti, kuwatetea Watanganyika. Kesho nyinyi, sisi sote kesho wazee, wote tulioko hapa, kesho sisi ni wazee. Je, utazeeka ukiwa umeacha alama gani katika ardhi yako? Mmefanya kitu kizuri sana. Huyu mwanamke na sura yake mbaya hivi hafai kabisa, hafai kabisa mkamuunga mkono. Hata wale mlio mnamkubali, mkimbieni. Hii sura hii kama kisigino cha hasira hii kataeni, ikataeni kabisa, mkaeni mbali naye, hafai, hastahili. Sura yenyewe si mnaiona ilivyokaa kama imeanikwa juani, hastahili kabisa huyu, hastahili, hastahili kupewa mchango wowote, hastahili kusogelewa, hastahili eh? Mtu ana sura mbovu hivi kama utazani ni first born eh? Eh? Utazani ni mtoto wa hasira wa mwisho eh? Mtoto wa kike unakula na sura ngumu kama umeliwa na mchwa. Sura hii ndo kwenda kujirengesha kwa Nurvazi. Nurvazi anaweza kala sura mbovu kama hii, sura imechacha kiasi hichi. Mimi waga naambia watu ukweli, sura hii imechacha, hii ni kama imeliwa na mchwa. Unaweza ukaisogelea sura kama hii, kwanza unakojoaje sehemu kama hii mbovu kabisa, yani ukimwona unaiona UTI hii hapa, yani kabla hujaongea naye inabidi umeze azuma. Wa nini mtu wa namna hiyo? Si hasara tupu, matumizi mabaya ya kutumia, matumizi mabaya ya upwiu. Mtu ana roho mbaya, yani unatoa hela, yani unatumia eh? Unatumia kwa sababu ya umaarufu wako kwenye kimtandao cha TikTok kuumiza Watanganyika, kuumiza watoto wa wanawake wenzio. Watu wameuliwa kwa kudai haki zao, watu hawakuwa na silaha yoyote ya moto, alafu unakuja unatoa eti vijisenti unajifanya wewe cashier manager sasa wa Abduli, subiri atakuteka na wewe kubababake. Siri zimetoka na hao wote walioko Bongo waliokuwa wanazungumza, sijui huyu anayejiita Bei Kamada, kazi anayo. Abduli acheki na wowote, Abduli acheki na wowote, kazi anayo Bei Kamada. Atafute pa kuficha makalio, lazima atafirwa kwa babake. Subirieni, mtasikia tu, mtasikia tu. Subirieni, wanajifanya eti wanajifanya kuzimazima, kutulia tulia. Nyie subirieni. Hii Red Nami, mimi kwaga nawaambiaga huyu Red Nami naye hangaika naye sio mtu mzuri. Hii sura kwanza mimi sidhani kama ni Mtanganyika huyu. Huyu hii sura hii sidhani kama ni mbegu ya Tanganyika. Sura mbovu kama kisigino cha wasira. Sura gani mbovu ya kulingishia eti
Mganda, huyu ni Mganda.
Eh? Na kwambia mahali kizi hii sura hii, huyu walimtoa kwenye kichuguu, huyu walimchimba. Kuna watu wanazaliwa na wanaochimbwa.
Ni Mganda huyu. Ni Mganda.
Mganda yaweza kuwa mbona sura kama za kina Museveni sura kuba babake.
Oh, amechimbwa kama kiazi.
Hizi ni sura za kina Charlie Chaplin Mwigulu. Mwigulu siku hizi anajifanya Nyerere Junior eti ananywa ka mustache kama ka Nyerere. Eti Nyerere akifufuka anaweza kafa mara mbili. Yaani akafa akafa tena. Yule sio Nyerere Junior, yule ni Charlie Chaplin Junior, yule Mwigulu. Anayoyafanya yale, ananywa ka mustache, anavaa sijui bendera, sijui tai ya bendera taifa. Yule ni Charlie Chaplin Junior. Sija kajifanya hapa mara eti anaita watu, haya elezani shida zenu, niko hapa waziri mkuu nawasikiliza. Nani akakupa hicho kibali cha waziri mkuu? Mmemwaga damu za ndugu zetu, halafu mnajifanya kuita wananchi. Kama mkashindwa kuwasikiliza waliokuwa barabarani au mnaowaita kuwasikiliza, mnawasikiliza nini kama sio unafiki eh? Waliokuwa barabarani ndo walikuwa na shida kweli, shida ya ajira, shida ya ajira. Elewa neno ajira. Umesomesha mtoto miaka mingapi unamsomesha, unauza mpaka shamba, unasababisha hadi wadogo zake hawapati milo mitatu ili asome akomboe familia.
Linakuja lijinga limoja linawanyima ajira. Wale watu wanaenda kuwa bodaboda, wanaenda kuwa mawinga, unawafukuza bado mjini. Wanaenda kuwa machinga, bado unawafukuza mjini, eti wanachafua mji. Kuba babake. Alafu anajifanya Timu Nyerere Junior, Magufuli Junior. Magufuli wa kuchemsha, wewe Mwigulu. Hebu yani mi unajua unasikia Marquez? Mimi kuna muda nasema nchi yetu ni kama kachaneli ka vituko.
Niambie.
Kuanzia viongozi mpaka machawa. CCM hawajawahi kuwa na watu wenye walioko sara, yani walioko vizuri kichwani. Wafuasi wote wa CCM ni mahovyo, yani mambumbumbu. Yani ni viazi vitupu. Ni viazi. Ndio maana mimi kipindi kile nikawa na ile speech ya tukukute tukukute ile. Niliwalenga UV CCM kwamba sisi tuko barabarani tunaandamana, alafu wao wanafungua vimaduka. Ndio maana ile speech kwamba tukukute kiduka kiko wazi. Kwa sababu gani? Nilijua tu yatafungua, yanaona yenyewe kwamba hii shida ya uhusu, kwa sababu hii shida ni ya vizazi na vizazi.
Waalaikum salam. Inakuwaje?
Tukizeeka bado watoto wetu watalisi hizi shida. Tunafanyaje tuepuke hizi shida? Ni kuungana wote kwa pamoja. Alafu mwanamke kama huyu anakuja anakuwa na roho mbaya. Wewe Dinana, sura yako ya kuchemsha na mboga za majani zisizotiwa mafuta.
Bana.
Asante Marquez. Mimi niwaambie tu watu mumpuuze huyu maraya. Aendelee kupigwa mitungo huko Ulaya. Huko Ulaya huko nasikia anapigwa mitungo, nina video yake, mkitaka nitawatumia.
Eh,
Anapigwa mtungo na wanaume kama sita hivi. Na video yake. Asanteni sana jamani kwa kunisikiliza. Tuungane tuikomboe nchi yetu. Asanteni sana.
Bwana, thank you so much Mtanzania.
Waalaikum salam.
Guys, make sure una follow watu wote hapo juu.
Jamani, jamani, mumfollow Kichuna.
Wagumu kuja na nini?
Mimi nakula kidogo wewe.
Watu mumfollow Kichuna jamani, kwa akaunti yake hii mpya.
Kwa sasa huyu dada huyu tunamfanyaje?
Mtagoma sana raundi.
Ngoja niwaambie tunavyomfanya.
Huyu tunamfanyaje je? Hebu tuende nalo mwanangu.
Iko hivi, mimi hata siongei sana maana niko job. Lakini ninalo wazo moja, tumpuuze. Alafu tusimzungumzie tena maana hana hadhi ya kuzungumziwa kihivo.
Nikaangukia juu.
Nimpongeze bwana Nuru kuweza kukaa na ku clear the air kwa kuhusu kilichotokea, uvumi aliotaka kuleta, training aliyotaka ameshapewa tayari.
Ai nyinyi bana. Wazee nyinyi nani ya mwawe? Ai.
Huyu ni mshenzi, ni mjinga,
Lakini si
Nakuuliza swali ni ndio ama la?
afu ni muhuni, afu ni katili, ni shetani, ni
Nakuuliza,
Kisha Mungu bana hilo.
ibilisi aliyoko kwenye mwili wa binadamu.
ndio ama la?
Tano. Referee aliwa nini?
Yaani ni ibilisi aliovaa joho
Atamuomba.
Itoe hiyo moja.
la kibinadamu.
Itoe hiyo moja.
Lakini huyu sio mwanadamu, huyu ni jini, ni kahaba, malkia, yani Jezebel, malkia makahaba huyu hapa.
Hiyo moto hiyo. Eh, Mungu huyu ndio.
Ndio maana mimi kila yani ni mimi na akaunti nyingi, lakini kila akaunti nikiwa na scroll nikimwona tu huwa namtia block
Watu wengine. Ndio kitu nini mzee.
yani huwa nakereka na mazungumzo yake, hana star kwenye ulimi wake, yani anatukana wazi wazi, anataja vitu vya ajabu.
Ndio funga Penalti lakini tule ilikuwa
Unajiuliza hivi kweli huyu ana watoto huyu?
Ah, referee bana.
Hebu dadeki, kuna siku moja akawa anamwambia Nuru, sijui Nuru alikuwa anamwambia nini, akamwambia bane, hebu nani rekebisha kauli, hebu tengua hiyo kauli, maana mimi na mtoto. Haya basi, Nuru akarudi nyuma, wakati huo bado Nuru anaongea naye.
Rafiki yake.
Nuru akasema bana, mimi kweli natengua kauli. Haya, mazungumzo yakaendelea, lakini baada ya hapo bane, matusi yaliendelea, yani mpaka leo ni yule yule matusi yasiyo, yani maneno magumu anakuwa unaongea, yani najiuliza hivi kweli huyu kazaliwa? Yaani ana familia huyu? Huyu ana shangazi, ana mjomba, ana watoto, yani mshenzi fulani hivi, hata sijawahi, yani wa kiwango cha PhD.
Afu matusi yake unasikia kaka, matusi yake ni ya haja kubwa kubwa, haja ndogo ndogo tu, yani mambo, yani matusi yake ni haja haja.
Unaelewa? Eh? Yani mimi nakwambia, yani ni mjalaana kabisa. Ulimi wake umejawa na laana tupu. Huwezi kusikiliza live yake kama una mtoto mdogo pembeni yako. Yaani mimi na watoto kidogo wakubwa kidogo. Yani siwezi kusikiliza. Yani unasikiliza nini kwanza? Yani siwezi. Japo wanangu Kidogo Kiswahili hawaelewi sana, lakini wanaelewa baadhi ya maneno. Yaani itakuwa ni aibu tu. Bwana ni yani ni shetani. Shetani sijui nimlinganishe na kitu gani. Kwa hichi kiumbe tukipuuze baada ya Nuru kuweza kuclear kwamba huo upuuzi, huo uvumi alioleta sio kweli, na mimi namwamini yule jamaa. Simjui, hatujawahi kuonana live, lakini naongea naye. Ila ni mtu ambaye mimi namfahamu kwa kiasi kidogo kwamba ni mtu ambaye yuko poa. Wote mnamfahamu hapa. Nuru ni kweli binadamu kama mimi, kama wewe, hajakamilika na madhaifu yake, lakini mimi ninavyomfahamu huyu jamaa kwa huo ushenzi ambao huyu jini kaamua kuleta kwa sababu ya ushetani alionao usiojali binadamu, kwamba wewe ambao unaweza kudhamini makundi na kwenda kuangamiza watoto wa watu, kumwaga damu ya vijana wasiokuwa na hatia, kulipa mtu ili aende akaingilia kinyume na mwambia ni mambo ya aibu ya laana ambayo ilimfanya Mungu atoke dunia, atoke mbinguni kuja kuadhibu ulimwengu. Yaani wewe unadhamini mtu aende akafanye ushenzi, amfanyie mtu mwanaume kabisa, akafanyie ushenzi wa namna ile, alafu huyu ndio wa kweli ukana kuzungumzia kweli kila mara. Tutakuwa tumepata muda mwingine laana pia kuendelea kumzungumzia upuzi. Yaani huyu ni wa kutenga kabisa mbali na jamii. Na hata kama alivyosema Bwana Nuru, hata hawa machoko hawa washenzi wanaokuja hapa wanatukana kwa ajili yake, hawa nao hawa, kama alivyosema Nuru, mimi nimempongeza kama alivyosema ni ile ilikuwa ni wazo babu kubwa aliloleta. Hawa wachangiwe, hawa ni njaa. Maana inawezekana ni dume lizima kama mimi, yani wewe unani control wewe kama as a female, yani unani control mimi dume lijali kabisa ambaye nina watoto na familia, Uni control kweli mimi, are you serious?
Samahani kaka J. Samahani kaka J.
Yani wewe inabidi uchangiwe, ifanyiwe yani ifanyiwe yani ichangiwe harambee, yani wewe ukapewe mtaji kabisa, yani kiroho safi kabisa. Naam.
Kaka J. Kuna yale yanayomuunga mkono pale si ni yale mashoga mashoga yenye sura mbovu mbovu zilizong'atuka ng'atuka kama zimetobolewa tobolewa.
Yes.
Yale yanayomuunga mkono pale, ushawahi kupita kwenye ile live yake mara moja? Kuna mashoga yako pale yana sura mbovu.
Mimi nakwambiaje ndugu yangu, hata mimi yani mambo yani watu kaa wale mimi huwa sikai na wasikiza muda mrefu. Yani ni mimi wana scroll. Ni laana tupu.
Nilipita nikakutana na sura pale kaka, sura mbovu mbovu, eti na yenyewe ni mashoga yanasubiri yale majamaa. Hata najiuliza wanaowapiga hizo show, yaani shoga na sura kama masizi yale ndo yanamuunga mkono, anayapa vya 20,000 20, vya 30,000, anafungua live kuwataki watu, kutukana, kuchomesha, yaani uchafu uchafu tupu, uvundo uvundo tupu. Live yake bora ukutane na UTI kaka, kuliko kukutana na live yake.
Yaani mimi siku nilimpa dakika 5 nikiwa nasikiliza live yake, ni siku yule dogo fulani hivi alikuwa shoga naye, afu kawa ameacha ameoa, sijui anaitwa nani yule. Sijui nani kama ndo Jack Dona sijui nani. Dogo wakati akiwa anatoa shuhuda kuonesha wenzie ambao wana hali kama yeye kwamba ni vyema waachane na hayo mambo, waoe pia. Naelewa. Kidogo mimi ndo nilitoka kama dakika 3 namsikiza udogo, afu alipokuja kujichanganya zaidi ni kuendelea kuonesha kwamba waweza kufanya huo ujinga afu ukiwa umeoa pia. Hapo ndo kanivuruga nikawa nimepiga block tena. Unaelewa? Yaani alikuwa anaenda vizuri kabisa kwamba tuachane na hayo mambo, njooni nyinyi wanaume, msikubali mambo kama hayo na nini na nini. Alafu njooni mkaoe, kuna raha kuwa na mke. Haya, alikuwa ameenda vizuri, lakini kwanza kuhamasisha watu kwamba wanaweza kuoa at the same time wakiwa wanafanya ushenzi. Nikasema oh, dogo mezingua, nikatia block.
Kuna mjinga mmoja, unasikia kaka J, kuna mjinga mmoja pale ambaye ni ndo chawa mkubwa ambaye aliwaconnect Baikora, anaitwa Baikora. Yule demu tuna historia yake yule, unajua ana pengo lile. Lile pengo lishai kuliona kaka. Lile pengo, yule demu anakojoa kitandani. Kuna siku hadi Dion aliposti. Yule demu Baikora anakojoa kitandani. Sasa alikuwa na tabia fulani. Ana tabia ya Akienda kudanga, akilala kwa mwanaume anakojoa upande aliolala, akikojoa anamuhamisha mwanaume analala kwenye mikojo, alafu asubuhi anamgeuzia mwanaume kibao kwamba yeye ndo amekojoa. Sasa siku moja akajichanganya akaenda kwa geto la muuni. Sasa muuni anaamka anajikuta ameroa upande. Alafu demu anaambiwa naleta mdomo. Ah, labda wewe ndio umekojoa. Muuni akamwambia wewe usinichanganye bana, mimi usinichanganye kabisa. Mimi mara ya mwisho kukojoa hata chekechea sijaingia. Mambo ya kukojoa haya to wapi na wapi, na sijalewa, na hata kama nikilewa sijawahi kukojoa kitandani. Lile libaikora sili na mdomo, si unaikutaga pale linaongea kama vile cherehani. Lina mdomo likaanza
Hebu liangalie tu, hebu jamani guys. Chukueni kwa sekunde 2 yani. Angalia lilo juso hapo. Yaani limejaa ni kala Samia hivi.
Huyu
Kala Samia. Angalie kabisa.
Redina na sura kama amekojolewa mkojo wa UTI kaka. Sasa ngoja nimalizie story.
Nakwambia.
Ngoja nimalizie story. Yule dem baada ya kuleta mdomo mrefu alikula vitasa. Kaka alitandikwa vitasa.
Basi
Ndio maana hana jino ye upande huu hapa. Anaongea pumzi zinapita fwe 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 fwe. Hana meno kama hiyo, yani hajakamilika meno mdomoni. Kama hajakamilika meno mdomoni, it means hata akili yake ni mbovu. Yani ile live ni ya watu matutusa yenye akili finyu finyu tupu. Ile live. Sasa hebu angalia rais wao wanaomuita rais. Hivi jamani, si kinyaa hichi. Marikizi, hebu kwanza itoe hii sura hapa, mimi nataka kutapika.
Kabisa nawaambieni kabisa aondoe kabisa hapa. Maana mnazidi kubaisha huyu mjinga.
Mtu ananyonyoka nywele kaka. Mtu ananyonyoka nywele.
Ondoa kabisa hilo shetani hapo.
Hizo nywele, hizi nywele hazijakamilika kichwani, hizi zimenyonyoka nyonyoka. Yaani hiki ni kigonjwa hiki. Angalia macho kabisa, UTI tupu.
Nasikia kaungua huyo.
Angalia hiyo macho. Mimi nakwambia kaka, angalia hiyo macho ni UTI tupu.
Nasikia dumu la petroli hilo. Dumu la petroli hilo.
Huyu huyu mgonjwa.
Umesikia Jay? Jay, kuna kauli moja, simani kidogo Mtanzania kaka.
Ndio.
Kuna kauli moja umesema kwamba huyu ni wa kumpotezea. Mimi naomba niwatoe hofu kwamba nyinyi wanaharakati mtaendelea na shughuli zenu za kujenga taifa letu, alafu na kuna kina sisi, eh?
Yes.
Mimi nampenda sana. Usimuona Nurvazi anampenda?
Mburuzeni, mburuzeni.
Mimi nampenda zaidi, yani mimi ninampenda.
Hata mimi nampenda kama binadamu mwenzangu lakini endelea, endelea.
Mimi nampenda mpaka kifo kitutenganishe.
Hey, haya.
Juzi anamsema Nurvazi, ngambia wewe unijui Nurvazi mtoto wa kiume hawezi kubishana na wewe. Sijui mimi mwenzako ninaivaa pedi na wewe. Alafu sasa hivi niko kwenye mvujo. Twende kazi mwanangu.
Yes. Ninakubaliana wewe kabisa. Yaani ninyi hapo ndo endeleeni lakini hapana sisi.
Unasikia kaka J?
Huyu kabisa tuwampotezea kabisa mjinga.
Unasikia kaka J?
Yes.
Kaka J, sisi tutampotezea kwa sababu sisi tunazungumzia maswala mapana ya taifa, tuwezi kuzungumzia maraya ambaye amekojolewa uswa ni UTI tu.
Naam. Kabisa.
Ila hawa wakina Markizi, wakina Dayoni, pigeni kwenye mshono, shindilia kwenye mshono asiheme, kila kipumua kimo.
Kabisa. Yona, Diana yuko hapa kumbe bane.
Dayoni yuko hapa.
Shughulikieni hilo shenzi hilo kabisa, dilini nalo kabisa hadi mwisho.
Sisi wahaini, sisi wa
Afu nimpongeze kwanza Diana, jana amepiga nondo sana.